Hata sijakuona. Mbona umechelewa? Ulikuwa wapi?
Mimi pia nimefurahi kukuona. Ila nikwambie kitu, ni masuala ya kikazi ndio yamesababisha nimechelewa kufika hapa. Ene, tuongee mambo ya msingi. Mbali na yote yaliyotokea, umesikia mami?
Nikuelewa mume wangu.
Ila macho yako napenda kuyatazama. Yaani una macho mazuri kama malaika. Mimi nataka tumuondoe mtu kwenye hii dunia. Umeshanielewa?
Sawa.
Inatakiwa tumuue mtu.
Kitu gani?
Nataka tumuue mume wako.
Mume wangu?
Mbona unashtuka sasa?
Nawezaje kumuoa mume wangu? Kwani mapenzi yangu mimi na wewe hayatoshi nani mpaka tumuoe mume wangu?
Kwa hiyo wewe unipendi mimi, si ndio?
Nakupenda.
Uko tayari kufanya lolote kwa ajili yangu?
Ndio, nipo tayari.
Naomba tufanye hivyo, tunamuua mume wako ili tubaki kwa amani, maana mimi mume wako ananikosesha raha. Mimi si enjoy na wewe kwa sababu ya mume wako.
Hapana, ila tu mimi nilikuwa najaribu kukuambia tu kwamba tungemwacha tu kwa sababu mimi nakupenda. Mimi ndio nakupenda, tungemwacha tu.
Mimi nataka kukuoa sasa, mimi nakuoaje kama yeye yupo sasa? Ushanielewa?
Nimekuelewa mume wangu.
Kwa tunafanya kama ninavyotaka mimi, si ndio?
Sawa.
Tuishi kwa amani na upendo katika hii dunia. Inatakiwa, yani ukitaka kuishi kwa amani na upendo katika hii dunia, lazima upoteze vitu unavyovipenda, upate vitu unavyovipenda zaidi. Ushanielewa?
Lakini mume wangu, naomba uniahidi utanipenda kweli.
Mimi nakuoa na kuweka ndani, sio kukupenda tu. Ushanielewa vizuri?
Sawa kipenzi.
Nadhani kama ni vizuri umenielewa, tuendelee kuenjoy.
Sawa.
Ha, simama iwe.
Nahitaji mami, nahitaji siku moja tuje tujenge shule yetu, tuwe na watoto wengi sana. Ushanielewa?
Hata tukienda Dubai sio mbaya kipenzi.
Dubai tutaenda kuenjoy siku moja Dubai.
Tutanunua ndege yetu eh?
Nitakununulia ndege ya kuendea sokoni.
Ndio maana nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia, si unajua?
Jamani.
Yaani kwa mazingira kama haya hapa. Yaani bora nikose vyote, sio nikukose wewe.
Hata mimi pia niko tayari.
Ushanielewa?
Sawa.
Ndiyo bwana, kama nilivyokuambia hapo. Yule jamaa rudie, yule ukuta alikosea. Wakija kukagua inakuwa ni shida sana ndugu yangu. Kwa hiyo fanya hivyo hivyo.
Baba, baba, baba huku.
Nini Angela? Kuna nini huko Angela?
Baba huku mama.
Hebu ngoja nakupigia mama kafanya.
Baba.
Angela, mbona mnatoka kwenye vitu mimi na kazi zangu?
Nitakununulia chochote unachohitaji, si unajua?
Nanunulia na simu kubwa.
Simu kubwa.
Ndio.
Ila nyinyi wanawake nyinyi mnapendaga vya hivyo.
Bwana, si tunakuwa nakuona ona vindevu vyako hivyo ndugu yangu.
Unavipenda?
Ndio.
Nitakukatia ukiona vichezea chezea nyumbani, sawa?
Nitafurahi kipenzi.
Baba, mimi nakwambiaga baba, ni mama, angalia kule. Ni mama. Ni mama ndio.
Yule si mke wangu yule.
Mimi kila siku nakwambia baba, na sio mara ya kwanza.
Haki ya mama tanikoma Ama zangu ama zake.
Sio mara ya kwanza mimi nakwambia.
Oya. Hivi wewe ni kunifanyia kitendo kama hiki?
Mume wangu.
Eh? Wewe ni kunifanyia kitendo kama hiki?
Naomba unisamehe. Mume wangu, naomba unisamehe.
Yaani baba, mimi nimeona kila kitu, haina haja hata kumsamehe mama, nakwambia.
Mume wangu, naomba unisamehe mume wangu.
Wewe ni nani?
Mimi? Mimi ni kaka yake tu. Muulize hata yeye, si hapo.
Nakuuliza wewe ni nani? Nakuuliza unacheka. Unanichukulia poa au sio? Unanichukulia poa?
Huyu ni mdogo wangu. Mimi ni kaka yake. Muulize, si hapo, muulize.
Nakuuliza unacheka, wewe ni nani yako? Eh? Mama Angela, nakuuliza wewe ni nani? Mbona hutaki kunijibu? Nakuuliza wewe ni nani?
Huyu ni mtoto wa dada wa Soweto mume wangu.
Dada wa Soweto.
Ndio mume wangu.
Ni mtoto wa dada wa Soweto huyu.
Ndio.
Mbona siwaelewi, majibu yananichanganya hapa. Nakuuliza Mama Angela, wewe ni nani?
Mume wangu, sio kweli.
Eh? Yaani napoteza muda wangu sana, nahangaika kinyama, yani kuwarea nafanya kasura kana kwa kazuri.
Hapana, hapana mume wangu.
Mtoto wa dada wa Soweto wapi? Eh?
Kweli.
Mtoto ana ndevu.
Mimi simfahamu huyu mtoto. Hebu nielezee vizuri, mtoto wa wapi huyu?
Kweli ni mtoto wa dada, alikuwa huku katika kusoma huko, alikuwa Arusha, ndo amerudi majuzi, ndo ameomba nikutane na yeye. Sio kweli, huyu ni mtoto wa dada yangu Soweto.
Baba, huyu ni mwongo huyu. Mimi kila siku nawaona na wakutaga hapa nikiwa narudi shule baba.
Jamani, mume wangu,
Eh?
mume wangu, sio kweli.
Yaani usimsamehe, atakiwa tu kumsamehe baba.
Mume wangu, naomba unisamehe, sio kweli.
Huyu ni mwongo kabisa. Yaani mama ni mwongo. Mimi hata mjomba wangu hata simfahamu.
Hapana, mume wangu, kweli huyu ni mtoto wa dada yangu, niamini kweli mume wangu.
Hapana baba, huyu mama ni mwongo. Mimi kila siku nawakutaga hapa, sio kweli baba.
Mimi siwezi kukudanganya mume wangu.
Yaani kila siku mimi nawakuta hivi ninapokuwa narudi shule, kweli baba.
Huyo mtoto wa kutugombanisha mimi na wewe kweli? Wangu, huoni Angela anavyofanana na mjomba wake?
Baba ni mwongo mama.
Ni kweli kabisa, mimi ni dada yake. Si unaona tunavyofanana, damu yetu kabisa hii ndugu yangu. Shemeji.
Yaani nashindwa hata kuamini ndugu yangu. Hii yaani hiki kitu kinanifanya. Sasa muda wote ulikuwa wapi? Mimi unaniambia mimi unakuja kunitambulisha sasa hivi afu kwenye situation ya kushikana sijui namna gani.
Si unaona sasa shemeji?
Wewe ungenitambulisha kwanza. Ah, haki ya Mungu, unanikela sana mke wangu. Naona umenisahau. Umesahau nilivyotaka kukutoa meno siku ile. Hivi Mama Angela, Mama Angela. Naona unifahamu. Naona unifahamu. Naona umenisahau. Nilivyokuvunja mkono siku ile, sasa leo nakuvunja shingo.
Naomba umsamehe, ndio maana nimepiga sasa kuvunjana tena shingo hapa tutauana hapa.
Mama Angela.
Nisikilize shemeji. Nakuomba usimvunje shingo, utafungwa. Utafungwa, utamkosa hata Angela huyu, utaenda kuozea kule ndugu yangu.
Juu.
Tete, saidie kaka.
Nikutetee wapi wakati mimi mwenyewe nimeatimba.
Mume wangu, naomba unisamehe mume wangu.
Mama Angela. Mama Angela. Unanifanya mimi sina akili, si ndio? Unanifanya mimi sina akili Mama Angela, si ndio?
Mume wangu, naomba unisamehe.
Eh? Huu ni mwaka wangapi unanifanyia vitu kama hivi?
Naomba unisamehe.
Tena mbele ya mtoto.
Naomba unisamehe mume wangu.
Eh? Hivi unafanyaje hivyo lakini?
Naomba unisamehe mume wangu, nimekosea, sirudii tena. Shetani alinipitia tu.
Angela mwanangu. Tuondoke.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Niache.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Angela twende. Ah, Angela naomba tuondoke.
Mume wangu, nisamehe.
Baba twende, baba tuondoke.
Angela wewe twende.
Tuondoke.
Twende nyumbani. Twende nyumbani Angela. Kama nilivyokuambia, kwa kile kitendo ulichonifanyia siku ile, nimeshindwa kuvumilia. Nimewaza usiku kucha, jibu nilolipata nimeona tu bora uende.
Sasa mume wangu, mimi naenda wapi? Mtu gani huwezi kusamehe jamani? Najua nimekosea ndio mume wangu, lakini naomba unisamehe.
Sitaki kuniingilia kwenye maamuzi yangu.
Mume wangu, mume wangu,
Tayari moyo ushafanya maamuzi tayari, na siwezi nikaushawishi moyo. Kwa hapo ulipofika, basi bora tu uende.
naomba unisamehe.
Kia kusanya vitu vyako na uondoke.
Naye tuliza mdomo wako wewe mbwa. Wewe mwenyewe mdomo wako, yaani umezidi mdomo kuchongelea kuchongelea. Kwa nini usingenyamaza kimya ungekufa wewe?
Lakini kila siku mimi nakukuta na baba.
Acha mdomo huo. Mdomo umekupoza. Sasa tunaenda wapi angalia? Tunatapatapa tu kama wezi. Oji. Mume wangu mie.
Naam, naam.
Nimefika.
Ah. Umekuja na begi kabisa. Malaba. Umekuja na huyu wa nini hapa? Unakumbuka siku ile alichokuwa anakifanya, afu unakuja naye hapa kwangu mimi. Si ndio?
Sasa mume wangu ametufukuza wote. Sasa ningeenda wapi? Na wewe ni mtoto wangu mume wangu. Naomba tupe hifadhi.
Mimi kukupa hifadhi sio shida. Umekuja naye huyu naye ni muoe. Au inakuwaje? Mimi sijakuelewa vizuri hapa.
Hapana, sina maana hiyo mume wangu. Naomba unielewe tu, naomba tuhifadhi.
Na muhifadhi wapi mimi huyu? Analala sebleni huyu. Ni baiskeli. Usiniguse. Yaani wewe ungekuja peke yako ningekupokea kwa moyo mmoja. Alafu lile zoezi la kumuua yule jamaa hatujafanya. Alafu unakuja kwangu yani kirahisi rahisi mimi nikupokee. Unataka je nichome visu mimi, si ndio?
Mume wangu, wewe sehemu utanipenda nipeleka Dubai, nimekuja mume wangu, tuishi wote.
Dubai saa ngapi? Yaani kwa maisha gani ninao mimi nikupeleke Dubai wewe? Nyumba yenyewe nimepanga hii. Nalipa kodi ndugu yangu mimi. Jamani, hivi nyinyi wanawake kwa nini mnapenda kudanganywa? Ningekwambia ukweli usingekubali. Niliamua kukudanganya.
Kweli nidanganye mimi?
Niliishi na hisia za ubongo wako. Siwezi nikafanya ujinga kama huu mimi, kumhifadhi mtu sebleni kwangu. Sebleni inatakiwa ziishi sofa, viti, vyombo na baiskeli.
Wasi walisema utanipenda pamoja na familia yangu, kwa kila kitu utanipenda. Mbona leo unanigeuka, imekuwaje?
Mama, nilitaka nikupate. Na nimekupata, namshukuru Mungu unanipenda na nimeteka moyo wako.
Wewe ndio kunifanyia hivi kweli?
Nimekufanyia nini? Sasa sikiliza wewe mwanamke wewe. Unisikize kwa makini. Unauona mlango? Mlango ulioingilia ndio utakaotokea. Sasa sikia haya, poteni hapo wote. Ah, potea.
Jamani, jamani.
Ah, shemeji.
Mwambie shemu.
Oh.
Poa mzima.
Ah, sikuona kitambo sana.
Hey, jamani, mimi pia nimekumiss jamani.
Vipi? Kaka.
Ah, basi ngoja niandike.
Ah, shemeji. Naona nikaanika nguo.
Ah, bora hata nimekuona shemu.
Na mimi nipo. Yeah.
Yule siku ulinifurahisha.
Ah, kawaida.
Ulimpiga hadi mume wangu.
Unajua show zetu hizo za kibabe. Show zetu hizi za watu wa bushi huko, tunaelewa tena. Jua kawaida.
Mbona unashtuka? Mbona unashtuka? Wow, mume wangu. Wow. Fanya kazi mume wangu.
Asante.
Karibu. Karibu ndani.
Nashukuru.
Karibu ndani mume wangu.
Sasa wewe tangulia ndani, mimi nakuja.
Sawa mume wangu.
Yani
Ah, sema. Tusalimie kaka, shikamoo.
ndio kilichokuleta hichi.
Kitu gani kaka?
Haujui, si ndio?
Mimi sijui.
Haujui? Nimekuuliza na nakuuliza kwa mara nyingine. Ndio kilichokuleta hichi, si ndio?
Hiyo kaka, nafanya kilichonileta. Hiki ndio kilichonileta. Kwani kuna nini kaka?
Kwa hiyo wewe kilichokuleta humu ndani kwenye nyumba yangu mimi ni mke wangu, si ndio? Si ndio unamaanisha hivyo? Unamaanisha kwamba mke wangu ndo aliyekuleta humu ndani, si ndio?
Hapana kaka. Mimi kilichonileta humu ndani ni kazi. Kama nilivyosema, mimi nina kazi nyingi sana, shemeji yako anazidiwa. Kwa hiyo twende mjini kamsaidie vikazi vya hapa na pale. Ndio maana nimekuja. Umenikuta nafanya kazi. Sikuelewi brother. Kwani shida iko wapi?
Nimeamini kweli kikulacho kipo nguoni mwako. Mimi sio mjinga kiasi hicho. Nimekufuatilia muda mrefu na nimeona kila kitu hapa. Ushanielewa? Nyendo zako zote kila ulipo na kanyaga mimi. Sasa kama uniamini, ninacho kila kitu unachokifanya kwenye hii nyumba. Sasa ipo siku yako utakuja uniamini ninachokuambia.
Hapana kaka.
Si unanifanya mimi mpumbavu?
Hapana.
Ah, si unanifanya mimi mpumbavu?
Hapana kaka.
Sasa subiri.
Hapana. Hapana, usiniwazie hivyo kaka. Mimi nafanya kazi. Sijafanya chochote hapa.
Aisee, mimi sio mjinga kama unavyofikiria. Nimeona kila kitu hapa. Sasa kama unafikiri mimi ni mjinga, endelea na ujinga wako unaofanya. Sasa tutaona kati ya mimi na wewe nani ni mjinga.
Hapana kaka.
Endelea na ujinga wako unaofanya.
Hapana kaka, mimi nafanya kazi kaka. Mbona napenda kunihisi vibaya? Ya. Haya bana. Bora nirudi kijiji. Kama tabia za mjini ndio hiyo. Basi maisha yatasafiri na watu na bwana. Sawa.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
hii tabia itaisha lini? Nimechoshwa na hii tabia. Mara kadhaa nimekuonya, Afu vitu unafanya vya kitoto sana.
Tabia gani tena?
Mtoto saizi kakua. Wewe si unataka uniletee vitu gani kwenye nyumba? Si unataka uniletee magonjwa ajabu ajabu. Mara ngapi wewe nimekukataza hizi tabia zako za kijinga jinga hizi?
Tabia gani mume wangu? Wewe unanitisha.
Nimeona kila kitu mlichokifanya pale. Nimeona na mdogo wangu. Nimeona kila kitu.
Kwani kitu gani mume wangu ulichokiona kipenzi? Kila siku mimi naonekana mimi ndo mwenye makosa. Kuna shida gani? Hebu niambie ukweli.
Unajitoa ufahamu, si ndio? Nimekwambia nimeona kila kitu pale kwenye maua mchana. Ulikuwa na mdogo wangu pale, unafikiri sijaona mimi kila kitu pale mlichokuwa mnakifanya cha kijinga jinga pale? Yaani mna michezo yenu ya ajabu ajabu, unafikiri labda mimi sioni, mimi ni kipofu. Ile ni nyumba yangu, mimi narudi ninavyojisikia. Haijalishi nimepiga hodi sijapiga hodi, naingia ndani. Mimi nimewakuta kwa situation kama ile pale, imenichanganya sana.
Lakini mume wangu, yaani yule alikuwa ananisaidia tu kazi. Unajua yule mkaka ulimleta kwa sababu ya kunisaidia kazi ndogo ndogo, alikuwa ananisaidia pale kazi, hakuwa na maana mbaya.
Hakuwa na maana mbaya.
Ndiyo mume wangu.
Yaani unanifanya mimi mpumbavu kiasi hicho, si ndio?
Hapana mume wangu.
Yaani kusamea kirahisi rahisi yani. Just imagine, yaani wewe ungenikuta mimi na mwanamke pale. Babu unanifumania pale, ungejisikiaje wewe?
Najua mume wangu, lakini naomba unisamehe.
Usitake kuniforce mimi nikakukatakata, nikakuweka kwenye kiroba nikaanza kutupia ukawa chakula cha samaki. Mimi sitaki. Ushanielewa?
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Afu naye udogo ngoja nimwandalie pigo moja, atafurahi. Huu mwaka huu atafurahi, amalizi huu mwaka.
Basi mume wangu, naomba tu nisamehe.
Ina maana unampenda ndio maana unamwombea msamaha.
Hapana, hapana, sina maana hiyo, lakini si unajua ndo mkaka anayenisaidia kazi za hapa na pale. Naomba unisamehe.
Saizi sitaki houseboy, nataka kuleta mtoto wa kike ndani ya nyumba. Umeshanielewa? Nimesema mimi kama mwenye nyumba.
Hapana mume wangu, nisamehe, nitafanya kazi mwenyewe. Nisamehe mume wangu. Sijakukatalia, nimekubali ndio hilo wazo lako, lakini kama nataka kumleta yule nani huyo house girl wako humu ndani, basi na mimi house boy haondoki.
Kwa hiyo ulishaanza kuota mapembe kwenye nyumba hii. Yaani wewe unaanza kubishana na mimi. Wewe ndio umenioa.
Hapana mume wangu.
Nani mwanaume humu ndani?
Wewe
Sasa kama mimi mwanaume nakuaje wewe unaanza kubishana na mimi? Mapembe yamekuota hayo saizi kwa sababu umependeza saizi. Umetoka kijijini ulikuwa mbaya mbaya. Nimekupendezesha, unaona unaanza kuleta jeuri.
mume wangu, tusifike huko, tusifike huko basi. Tuliza jazba. Kwani
Sio nitulize jazba, nisikilize. Nimekwambiaje? Namtoa huyo hapa namleta house girl. Ushanielewa?
sawa,
Nimesemaje?
namtoa unamleta house girl.
Sasa wewe nitoleage macho hayo kama fundi saka poteza nati.
Sawa, nimekuelewa.
Ukitaka nikurudishe kijijini kwenu, endelea kupingana na maamuzi yangu.
Basi yasifike huko, yasifike huko basi.
Na nenda. Nisikilize nikwambie. Haya maneno nayokuambia sitojaribu tena kuja kukwambia, ila atachukua maamuzi.
Maamuzi gani kaka tena?
Usiniulize maamuzi gani. Nakupa onyo la mara ya mwisho. Tabia unazofanya kwenye nyumba yangu zote nazijua.
Lakini kaka, kwani mimi shemeji nisicheke naye? Yaani niwe serious kama nina ugomvi naye kaka? Eh? Vitu vingine kaka, mimi nataka unanilaumu tu bure. Mimi sioni kama kuna makosa pale. Sema jazba.
Mimi ni mtoto siete. Mimi ni mtoto.
Hapana. Kaoni.
Unayemdanganya kwamba chukua pipi ule anakuelewa, anyamaze. Mimi si mtoto. Kwamba mimi sioni. Nimekuwa kipofu. Kiufupi wewe ni mshamba uliyechangamka. Huo ndio ukweli usiopingika. Kwa hiyo kama unajiona umekuwa mjanja kuliko mimi, sasa endelea kufanya vitu unavyovifanya. Ila final utaiona. Nimesema siongei tena haya maneno. Yaani haya ni ya mwisho. Yaweke kwenye kichwa chako katika maisha yako. Kitakacho kukuta Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Ungenisamehe kaka. Yaani unisamehe, yaani japo yaani naomba tu unisamehe kwa sababu sioni kosa. Ni shemeji. Eh? Nimemsaidia kazi vya hapa na pale lakini bado unanihisi vibaya.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba nimekuleta mle ndani ili unisaidie kushika na viuno vya mke wangu. Yaani unanisaidia vyote yani. Mpaka vya kwenye nguo unanisaidia kwa.